Naam, Duniani Leo inaanzia huko Afghanistan ambapo kiongozi wa kundi la Taliban la Afghanistan Abdul Ghani Baradar amerudi nchini humo jana usiku akitokea Qatar ambako amekuwa akiishi katika miaka hivi karibuni. Kiongozi huyo amerudi wakati kundi hilo likiwahakikishia raia wa Afghanistan na mataifa ya kigeni kwamba hali itarudi kuwa ya usalama na kuwataka watu kurudi kazini na kuendelea na shughuli zao za kawaida. Abdu Shakur Abud anafuatilia taarifa hii na hapa anatueleza.
Abdul Ghani Baradar, kiongozi wa kisiasa wa Taliban, ameonekana kwenye video ya mashirika mbalimbali ya habari akipokelewa na wafuasi wake baada ya ndege aliyokuwa akisafiria kutua mjini Kandahar jana usiku. Amerudi nyumbani baada ya kundi la Taliban kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Kabul na nchi nzima, na kwa mara ya kwanza viongozi hapo Jumanne kuzungumza na waandishi wa habari. Msemaji wa kundi hilo Zabihullah Mujahid amesema hawataki maadui wowote wa ndani wala nje, na wanataka uhusiano mzuri na kila mtu ili kuleta maendeleo nchini mwao.
Hakuna shaka huu ni wakati wa kihistoria. Serikali mpya iko karibu kuundwa baada ya kukamilisha utaratibu kadhaa za kisiasa na kuzungumza na viongozi wa makundi mbalimbali ya kisiasa. Tutafikia makubaliano ya kisiasa.
Mkutano huo na waandishi wa habari umefanyika baada ya kushuhudia taharuki na ghasia kwenye uwanja mkuu wa ndege wa Kabul pale Afghanistan na wageni walipojaribu kukimbia nchi katika kile kinachochukuliwa ni mpango mbaya na dhaifu wa utawala wa Joe Biden kuondoka Afghanistan baada ya vita virefu vya Marekani nchini humo. Mshauri wa usalama wa White House Jake Sullivan ametetea uamuzi wa serikali ya Washington.
The images from the past couple of days at the
Picha za taharuki za siku chache zilizopita kwenye uwanja wa ndege ni za kuvunja moyo, lakini Rais Biden alilazimika kufikiria kuhusu athari za kibinadamu kama njia mbadala ambayo ingelikuwa ni kubaki katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Afghanistan.
Hali ya utulivu inaonekana imerudi kwenye uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Kabul hii leo, na kumekuwepo na maandamano katika baadhi ya miji kupinga kuchukua kwa madaraka kwa Taliban. Na msemaji wa White House anasema kwamba serikali ya Washington inajishughulisha kuwahamisha Wamarekani na washirika wao wa Afghanistan.
We are prioritizing a number of
Tunaweka mbele makundi kadhaa kwanza: raia wa Marekani, wafanyakazi wa ubalozi na familia zao, wafanyakazi wa nchi hiyo wenye vibali maalum vya kusafiria na Waafghanistan wenye viza maalum za mpango wa wakimbizi pamoja na wakalimani.
Kufikia jana usiku, maafisa wa Marekani wanasema wameweza kuwasafirisha zaidi ya watu 3,200 na wanajeshi maalum wamepelekwa kusaidia utaratibu wa kuwasafirisha watu zaidi. Mshauri wa usalama wa kitaifa anasema serikali ya Washington hivi sasa inazungumza na viongozi wa Taliban kuruhusu utaratibu wa kuhamisha watu kuendelea hadi angalau mwishoni mwa mwezi huu wa Agosti.
The Taliban have informed us that
Wataliban wametuarifu kwamba wako tayari kuruhusu kuwasafirisha kwa usalama raia hadi kwenye uwanja wa ndege na tuna dhamira ya kuhakikisha wanatekeleza ahadi yao.
Hadi hivi sasa viongozi wa Taliban wanasema kwamba utawala mpya utakuwa chini ya misingi ya sheria ya Kiislamu, lakini wanatoa msamaha kwa Afghanistan wote waliofanya kazi na washirika wa kigeni na kuwataka watu kurudi kazini, ikiwa ni pamoja na wanawake, kwa kuheshimu sheria na kanuni za Kiislamu. Lakini kutokana na historia wa Taliban kutumia nguvu miaka ya nyuma, watu wengi wanajiuliza ikiwa safari hii kweli watatekeleza ahadi wanazotoa na kuwa wamebadilika. Naibu balozi wa zamani wa Marekani nchini Afghanistan Earl Anthony Wayne anasema kupata ushirikiano wa Taliban na kusafirishwa kwa usalama wa Marekani wote na washirika wao ndio itakuwa mtihani mkubwa wa kwanza wa utawala wa Biden kwa hivi sasa.
If it looks like there's a series of competent processes going forward,
Ikionekana kuna mlolongo wa mambo mazuri yanayotendeka kuendelea mbele kuhusiana na masuala haya na masuala mengine, kama kukabiliana na uwezekano wa kutokea kitisho cha ugaidi kwa mfano, kukabiliana na jinsi masuala ya kikanda yanashughulikiwa, basi nadhani unaweza kubuni taswira mpya ya kuaminika ndani na nje ya nchi.
Biden anakabiliwa na hasira kutoka kwa wabunge wa pande zote mbili, wa Republican na Democrat, ambao wameahidi kuchunguza jinsi mpango wake wa kuondoka Afghanistan ulivyokwenda mrama, ikiwa ndio mzozo mkubwa kabisa kumkabili katika sera za kigeni. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.